Ruto ameongoza taifa katika hafla ya maombi ya kitaifa ili kuombea taifa, haswa Wakenya wanapojiandaa kwa uchaguzi mkuu baadaye mwakani. Viongozi waliohudhuria maombi hayo wakitoa wito wa msamaha na maridhiano.
Has found a resting place, not in a form of creed.
Ilikuwa hafla ya 23 ya kuiombea taifa ikiwaleta pamoja Wakenya, viongozi wa kidini na viongozi wa kisiasa kutoka humu nchini na mataifa jirani.
And we gather here to pray. And we gather here without our titles. Because when we get to heaven, there will be no titles.
Maombi hayo ya kitaifa yenye kauli mbiu msamaha na maridhiano yakijiri takriban miezi 14 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Viongozi wakitumia nafasi hiyo kutoa wito wa amani, umoja na maridhiano.
Indeed, we in leadership need a downward shift. We must tame our anger and climb down from the high horse's entitlement, self-importance and political arrogance.
To bring the nation together, to pray to God, to seek forgiveness, to seek reconciliation, and to give thanks for thus far God Almighty has brought us as a country.
I also prayed that this country, particularly its leaders, all of us in the political class, understand and appreciate that our political competition should never be enmity. It should just be but competition.
Mgeni rasmi wa hafla hiyo mwaka huu akiwa waziri wa zamani wa Uganda Chris Rwakasisi, aliyeelezea umuhimu wa msamaha haswa ikizingatiwa kuwa kila taifa halikosi mizozo ya uongozi.
There is no country without conflicts. It's not. Only that as Christians, we have got to minimize those conflicts by going through forgiveness and reconciliation. In other words, cause restorative justice to unite the victims and the offenders as God did for us when he sent us his son, Jesus Christ.
Rais William Ruto akipuuzilia mbali dhana kuwa taifa la Kenya linaelekea katika mwelekeo usiofaa na kusisitiza kuwa nchi itaendelea kwa udhabiti na kupiga hatua kimaendeleo.
Kenya is not and will never be a failed state. Because Deuteronomy tells us that we will never be the tail, we will always be the head. And so, I am persuaded beyond any reasonable doubt that this, our country, is a great nation.
Victor Kayanda, Undugu TV.